Ni kafara ya kumuua mamangu ili nipate pesa. Jeneza likanipa utajiri usioisha. Mamangu alitokea kwenye kioo ghafla. Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii ya Jeneza la Wazade. Kabla hatujaianza simulizi yetu, tafadhali like video hii hapo chini, kisha comment utuambie unatizama simulizi hii ukiwa wapi. Haya, bonyeza hiyo alama nyeusi iliyoandikwa subscribe. Umeshabofya? Haya, tuianze simulizi yetu sasa.
Shija alikubali kumtoa mama yake kafara. Malkia wa Wazade akampatia kisu cha kichawi, akamwambia kwa sauti ya kutisha, "Chukua kisu hiki, nenda kijijini kwenu, utakapomkuta mama yako, mchome kitovuni. Hapo ndipo utakapopata mali na nguvu zako." Shija alianza safari. Njia ilikuwa ndefu, moyo wake ulikuwa mzito. Mwisho wa safari akafika kijijini kwao. Mama yake alimpokea kwa furaha kubwa, akamkumbatia kwa upendo wa mama na mwana. Usiku ulipofika, walikula chakula cha usiku, kisha wakakaa sebuleni wakizungumza. Mama yake Shija akamwangalia kwa macho ya huruma, akasema, "Mwanangu, wewe ndiye mtoto wangu wa pekee uliyebaki. Nimekuona ukiwa sawa na hata ukiwa hauko sawa, lakini tangu umefika naona tofauti. Kuna kitu hakiko sawa. Niambie mwanangu, nini shida?"